Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, ukisikia ule mchongo ambao tulikuwa tunausikilizia umeweza kuharibika, basi stori kubwa ndiyo hii hapa. Bwana, ilikuwa inasemekana kwamba Diamond Platnumz ana mpenzi mpya ambaye juzi kati hapa aliweza kuonekana katika ndinga mpya ya nguri huyu wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kubwa kuliko ni kwamba je, mama atampokea au mama amezungumza nini? Kwa sababu Bi Sandra kama ambavyo tunamtambua ni mtu ambaye kiukweli wakati mwingine hatabiriki sana, na hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaishia kwa kusema hivyo, lakini moja kwa moja tutakuletea story nzima jinsi mambo yalivyo kutoka ndani ya chanzo. Na inasemekana kabisa kwamba ilikuwa ilibidi awe amekwisha tangazwa mpenzi huyo mpya wa Diamond Platnumz, lakini mama amekataa. Sasa hapa ndipo ambapo utajua nguvu ya Bi Sandra katika maisha ya Diamond Platnumz, na ukizingatia kabisa kwamba Simba anakumbuka moja ya watu ambao walipambana katika maisha yake kuona kijana huyo anaweza kufika au kufikia ndoto zake, basi ni mama yake. Hilo halipingiki na tayari alikwisha alifunguka yeye mwenyewe na kusema. Sasa mimi naweza nikasema moja ya vitu vikubwa pia vile vile Simba anapaswa kuheshimu ni maamuzi. Kama mama ameweza kukataa, huenda siku zote wanakuambia mama hawezi kukukataza sehemu ambayo ni mzuri kwako. Kama kuna uzuri basi hawezi kuzungumza kitu chochote kile, lakini kwa nini mama amekataa? Na inasemekana kuna mahali ambako tayari yeye amekwisha mdirect kabisa kwamba hapa mwanangu pana kufaa na hapa ndipo ambapo unatakiwa kuwepo unapotakiwa kwenda. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili ni zito, zito haswa haswa kwa ukweli. Watu wameweza kutoa maoni yao mbalimbali, lakini naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, naambiwa Bi Sandra kakataa kata kata kuweza kumwona Simba akiwa na mrembo huyo kutoka nchini Afrika ya Kusini. Na Bi Sandra anakwambia yeye anachojua au anachotambua ni kuweza kumuona Simba akiwa na mahusiano na mrembo bibie Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano, lakini watoto wawili wakiwa ni vipenzi, wajukuu vipenzi wa Bi Sandra mwenyewe. Sasa hapa ndipo ambapo utakuja kujua kwa nini Bi Sandra amekataa jambo hilo. Kiukweli naweza nikasema ni story ambayo kiukweli Simba kwa upande wake huenda ikawa inamsikitisha sana, na huenda akawa anasema kwa nini mama ameamua kunifanyia hivi, lakini jambo ni kubwa, issue ni nzito kwa ukweli. Mpaka sasa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka ndani ya chanzo kimoja ambacho tunaamini kabisa kwamba ndani ya ile familia kama ambavyo unatambua ni familia kubwa of course, ambao wakati mwingine wamekuwa wakivujisha siri nyingi, lakini kiukweli katika hili naweza nikasema Bi Sandra ameamua na maamuzi yake ni mazito. Sasa kuna ile siri ambayo tuliwahi kupewa na Bi Sandra mwenyewe akisema kwamba watu wamekuwa wakizungumza kwamba yeye ana ugomvi au kuna ubaya ambao unaendelea baina yake yeye na Zari the Boss Lady, na akasema kabisa amekuwa akiwashangaa watu wanaovumisha taarifa hizo, lakini yeye hajawahi kugombana na Zari hata siku moja. Kwa hivyo jambo ambalo analitambua kwa sasa ni kuweza kumuona mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady akiolewa na kijana wake, na anaamini kabisa kwamba jambo hilo litatokea na litakuwa kama ambavyo amepanga. Lakini kubwa kuliko naweza nikasema kama ambavyo tunatambua kubwa, big news kwa sasa ni ile issue ambayo Diamond Platnumz na Zari kuweza kuonekana katika Netflix. Sasa watu walikuwa wanajihoji na kuweza kuleta maswali mengi na kusema kwamba bwana, kuna nini ambacho kinaendelea? Watu hawa wameachana, kwa nini sasa kuna deals kama hivyo zinatokea? Naweza nikasema moja kwa moja jambo ambalo analifanya watu hawa wawili ni jambo kubwa na ni jambo la heshima sana, lakini pia vile vile ni mfano wa kuigwa. Inaonekana moja kwa moja kwa sasa zile story ambazo zilikuwa zikidai kwamba wawili hao wamerudiana ni za kweli, na sasa hivi wanapika na kupakua, hata deals kama hizo ndio maana wamesaini. Lakini swali jingine ni kwamba kwa nini yule bwana ambaye inasemekana na mahusiano na Zari kwa sasa yupo kimya? Ina maana kwamba tayari alikwisha jua ukweli kwamba pale hana chake, na ni jambo ambalo kiukweli watoto wa Diamond Platnumz wenyewe wamechagiza sana. Lakini Bi Sandra kuweza kumkataa binti huyo inaonekana moja kwa moja ni mpango ambao yeye mwenyewe pia anaamini kwamba kijana wake anastahili kuwa na Zari, kwa sababu Zari ni moja ya wanawake ambao walimkubali since day one, kipindi tu ambapo Tunatambua mwaka 2016 kama sikosei, Diamond Platnumz hakuwa katika viwango vile ambavyo tunavitambua, lakini leo hii Simba amekuwa mtu ambaye anaheshimika, lakini pia vile vile ni King of Pop. Sasa watu wanakuwa wanakuja mbele mbele. Wengi walikuwa wakidai kwamba kuna baadhi ya warembo ambao wanakuja kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kutafuta umaarufu na wengine kutafuta pesa, lakini jambo hilo tuliweza kuliona mwishoni mwa mwaka jana, mwanzoni kabisa mwa mwaka jana, ambapo aliweza kuachana na Tanasha Donna baada ya kuweza kumpa jina kubwa kabisa katika game ya muziki, lakini pia vile vile na kuweza kuwa amekwisha pata umaarufu. Hata hilo pia jambo aliweza kulizungumzia Mange Kimambi na kudai kwamba Tanasha pale alifata umaarufu na kuweza kufata baadhi ya vitu. Sasa mimi kiupande wangu naweza nikasema na nikauliza swali hapa hapa kwa watu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, je, mama ana nguvu kiasi hicho cha kuweza kukutafutia mtu au kukuzuia kuwa na mtu fulani? Unaweza uka drop comment yako ili tuweze kujua kwamba je, ni kweli Bi Sandra jambo ambalo analifanya ni sahihi au amekosea. Mimi kiupande wangu naweza nikasema sina la kusema, kwa sababu kuna wakati mwingine pia wamekuwa wakisema kwamba mafanikio yetu yapo chini ya nyayo za mama zetu, kwa hivyo tunapaswa kuwaheshimu sana mama zetu, kwa sababu moja kwa moja vitu vingine haupaswi kupingana navyo. Lakini ukija kuzingatia pia huenda Bi Sandra akawa amekasirishwa sana na jambo hilo, kwamba kwa nini umekuwa ukizalisha wanawake na kuwadampo moja kwa moja na unaachana nao. Sasa katika hili huenda ameamua kuwa mkali. Sasa sihitaji tena kuweza kuona ukitoka nje, kwa sababu Zari tumeendelea kuona kuna combination baina yao hapa ambayo inaendelea kuwaunganisha pamoja, na hivyo basi naweza nikasema ni jambo zito na ni kubwa sana. Kiukweli Diamond Platnumz hana machaguo, kama mama ameamua hivyo basi anapaswa kutekeleza ili aweze kuona mama anarizika au anakuwa mkimya, kwa sababu Bi Sandra tunatambua kabisa kwamba ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiumizwa sana na mienendo ya vijana wake, lakini pia vile vile tunatambua Esma Platnumz amekuwa changamoto, Simba mwenyewe amekuwa changamoto. Sasa huenda Bi Sandra ameona akikaa na Diamond na kuzungumza naye huenda mambo yakaenda vyema na yasiweze kuharibika kama ambavyo yaliweza kutokea huko nyuma, lakini inaonekana mwelekeo kwa sasa Zari yupo upande wa Diamond. Sandra huenda akawa anayo sababu yake ya kuweza kumshauri kijana wake na kuweza kumwambia aweze kuachana na wale wengine wote na aweze kurudi kwa bibie Zari the Boss Lady. Na Bi Sandra anadai kwamba hatokuwa na maneno mengine yoyote yale na Diamond Platnumz endapo atatekeleza lile ambalo anamwambia. Anakwambia watoto wake wanapaswa kuweza kuishi na kulelewa na wazazi wote wawili, na hivyo basi inatakiwa jambo hilo aweze kulikamilisha haraka iwezekanavyo ili mambo yaweze kwenda sawa. Mimi kiupande wangu sina neno lolote lile, kwa sababu maamuzi yote yapo mikononi mwao na sisi ni mashabiki. Hivyo basi kokote kule tunaenda tuweze kutumia ile kauli ya Baba Levo alikwambia, sisi hata ukituambia twende Marekani, twende wapi, sisi tutaelekea. Ukitaka twende Kigoma tutakwenda, kwa sababu Simba ndiko atakokuwa ameamua. Lakini mama yake kama hivyo ambavyo umeweza kuona ameanza kuleta maneno kwamba hahitaji tena kuweza kuona Simba akihangaika. Anaamini kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anamfaa, lakini pia vile vile Zari ni mwanamke ambaye anaweza kumletea maendeleo makubwa, kwa sababu kipindi ambapo alikuwa na Zari, Simba aliweza kupata maendeleo mengi na makubwa zaidi. Hebu tazama hata hili dili la Netflix kwa sasa ni dili kubwa zaidi, na hivyo basi Simba anapaswa kwenda labda akafata ushauri wa mama yake, unaweza ukawa ni mzuri na akaishi vizuri zaidi. Kiukweli naweza nikasema maoni ya wadau yanatakiwa kuwepo ya kutosha, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linaweza likamkuta mtu yoyote. Je, mama anaweza akakuchagulia au akakwambia ni wapi pa kuoa? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.